Tupo hapa bungeni jijini Dodoma. Mimi ni Emmanuel Charles, mwenzangu ni Fadhili Komba. Hii ni Uhondo TV. Kama ambavyo bunge la 12 mkutano wa 7 leo hii ikiwa ni kikao cha 7 ambacho kimeweza kufanyika, na kubwa zaidi ambacho kimeweza kujiri ni makadirio ya bajeti ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, ambapo imewasilishwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Baada ya kuwasilishwa kwa bajeti hiyo, wabunge mbalimbali wakapata nafasi ya kuchangia juu ya bajeti hiyo.
Tumesikiliza bajeti ya ofisi ya Rais TAMISEMI imesomwa na kuna matumaini na kuna viporo. Kuna mambo mengi ambayo ukisikiliza michango ya bunge utaona kwamba kuna kazi ya kufanya bado ipo. Na bahati nzuri sasa hivi bunge ni live na Watanzania wote wanafuatilia. Kwa hiyo specifically, kwa mfano, tumesoma bajeti leo tarehe 14 ya TAMISEMI, tuna bakaa ya shilingi bilioni 54 ambayo imetokana na viporo ambavyo vilitoka katika bajeti ya mwaka wa fedha unaomalizika. Sababu ambayo kila mbunge anasema ni kwa sababu of course hata serikali inayozungumza ni kwamba pesa kwa kuchelewa. Kwa hiyo muda wa kumaliza matumizi umefika, pesa haijatumika, inabidi iwe bakaa. Sasa kila mwaka tumekuwa tunabeba bakaa kwa maana pesa iliyobakia ambayo haikutumika inarudi kwenye mfuko mkuu kwa sababu imekuja kwa kuchelewa. Sasa Watanzania, mtu unaweza kaangalia bajeti ilivyo, imesomwa pale, ukisikiza ripoti za kamati unaona kwa nini tuna changamoto za barabara, kwa nini tuna changamoto ya elimu, kwa sababu tunajua TAMISEMI inashughulika na elimu na afya, lakini na upekee wake TARURA, kwa sababu TARURA inahusika na barabara za vijijini na nini. Kwa hiyo kabla tujaenda hata kuangalia mwaka huu tuone matumaini gani, hebu tuzungumze kwanza jambo la bakaa. Kitendo cha serikali kuleta bajeti, kupeleka bajeti maeneo ambayo inatakiwa kupelekwa kwa kuchelewa ndio kinatusababisha tuwe tuna bakaa. Na mimi kwa kweli bakaa naizungumza kwa uchungu mno, kwa sababu kila mwaka tumekuwa tunasema tangu bunge la 10, la 11, mabunge yote, kwamba kwa nini serikali inapeleka pesa kwa kuchelewa? Tunawezaje tukapanga mipango mwaka huu ikafika pesa zinakuja kuletwa mwezi wa kwanza mwakani au mwezi wa pili mwakani, ambako mwezi wa tatu au nani bajeti nyingine inakuja kusomwa. Kwa hiyo tuendelee kuwasisitiza kwamba serikali pesa ije kwa wakati ili mipango ya maendeleo ifanyike. Kwa sababu unapokuwa na bakaa kila mwaka unasababisha bajeti mtu aone kwamba sina haja ya kusoma bajeti ya mwaka huu, nitasoma bajeti ya mwaka jana, kwa sababu kinachobadilika ni vitu vidogo, vitu ni vile vile, kwa sababu kuna vitu havijafanyika. Kwenye hilo tuanzie hapo. Lakini kwenye upande wa elimu, kwa sababu mimi ni mwalimu, na kama bajeti ya TAMISEMI inaweza ikapita bila mimi kuangalia masuala yanayohusiana na elimu, nitakuwa sijafanyia haki, sijatendea haki wa Tanzania, kwa sababu kila Mtanzania lazima apite kwenye mfumo wa elimu. Sasa tukiangalia vitabu ni miongoni mwa nyenzo muhimu za kujifunzia, tukiachana na madarasa ambayo kimsingi hatuwezi pia kudharau, kwa sababu serikali imejitahidi kujenga madarasa na kuweka madawati, wamefanya kwa kupitia mfuko wa Uviko 19, which is very good, kwa sababu watoto wetu walikuwa wanasoma chini ya miti. Shule shikizi zilikuwa ambazo sasa hata zikipigwa picha mnaona hata aibu, tunaenda wapi? Yani kama tunaweza tukawa tuna ma investment makubwa, miradi makubwa, alafu watoto wetu wanakaa chini, maana that's not fair. Kwa hiyo tunashukuru, tunaipongeza serikali kwa upande waliofanya huo. Lakini ukishakuwa na madarasa na madawati bila vitabu bado hujafanikiwa kwenye elimu. Sasa ukisoma bajeti ya CAG na ni ripoti ya CAG 2022 March, asilimia 23 tu ya vitabu kwenye halmashauri 22 ambazo zilikaguliwa ndio vimepelekwa. Tulikuwa tunahitaji vitabu milioni 6,400,000 na vimepelekwa milioni 1,300,000. Sasa unaona kwamba kuna umuhimu sasa wa serikali kuleta pesa za maendeleo kwa wakati na kuzitumia kadi ilivyopangwa ili watoto wetu wapate vitabu. Tena vitabu ambavyo vinakosekana kwa ukubwa sana ni vitabu vya sayansi. Sasa kama nchi tunashindwa kupeleka vitabu kiasi cha asilimia 23, bora hata ingekuwa 50 tungesema sasa vimekosekana asilimia 50, asilimia 50 vimeenda. Kwa hiyo labda tuwaombe Watanzania wafuatilie mjadala wa bajeti ya ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya kuangalia masuala ya afya na elimu na TARURA, kwa sababu bunge sasa hivi ni live. Wanaoweza kuchambua wachambue, kwa sababu nchi ni yetu na tunaijenga kwa kutegemeana. Kwa hiyo wanaoweza kuandikia mawaziri wawaandikie, ofisi zao zipate hizo taarifa, wanaoweza kutoa maoni kwenye mitandao ya kijamii, wanaoweza kufuatilia live, wanaoweza kuandika kwenye magazeti.
Tunataka tuisaidie nchi na sisi wabunge tutachangia kwa nafasi yetu kwa ajili ya kushauri serikali.
Nikutakie heri ya Pasaka njema na mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi ni Emmanuel Chazi, mwenzangu ni Fadhili Komba.